A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi cha watu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi tuliohudhuria katika mdahalo huu wa kielimu ambao unafanyika leo siku ya kwanza tarehe 1 mwezi wa 6 2024. Mada yetu ya kwanza tunakwenda kujadili, je, Bwana Yesu ni Mungu? Hii ndiyo mada tunakwenda kujadili, na tunajadili baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa maana ya Wakristo, ili kila mmoja kutetea imani yake kulingana na ushahidi wa maandiko matakatifu. Kwa upande wa Waislamu, mada hii tunaijadili tukiwa na muongozo wa kitabu cha Qur'ani, kwa sababu mafundisho yote katika Uislamu usimamizi mkuu ni uongozi wa kitabu cha Qur'ani. Wakristo mara kadhaa wamekuwa wakitufuata Waislamu wakitaka tuamini kwamba Bwana Yesu ni Mungu. Uislamu kupitia Qur'ani imetoa muongozo, na muongozo huu Mwenyezi Mungu hakufanyia uchoyo akauacha uwe muongozo wa Qur'ani peke yake. Ameutoa muongozo kisha akatoa reference ya vitabu vingine vilivyokuwa kabla ya Qur'ani ili kuthibitisha madai ya Qur'ani juu ya Mwenyezi Mungu yawe sahihi kulingana na uhitaji wa maandiko matakatifu. Waislamu tunaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, na akitokea kiumbe yeyote duniani akatuletea kiumbe mwingine akimuitikadi kuwa ni Mwenyezi Mungu, basi Waislamu mafundisho hayo hatukubaliani nayo, kwa sababu tumeelekezwa Waislamu Mungu wa kweli ni yupi. Qur'ani 112:124. Tusomee.
Qur'ani 112:1-4.
Anza moja tu inatosha. Qur'ani 112:1. Tusomee msomaji.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema Tulia. Qur'ani inatufundisha sisi Waislamu, sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Kwa hiyo Waislamu kwanza tunafundishwa sifa ya Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hakuna Mungu mwingine zaidi yake. Lakini itikadi hii ambayo Muhammad ameifundisha kupitia Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, ni itikadi ya Waislamu wa ummati Muhammad peke yao? Ni itikadi ya Muhammad peke yake? Au ni itikadi inayokwenda kwa mitume na manabii wengine? Qur'ani sura 21 aya 25, Mwenyezi Mungu anasemaje juu ya uungu wake?
21:25.
Nasema
Mwenyezi Mungu anasema
ndiyo
21:25.
Qur'ani.
Na hatukumtuma kabla yako
Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, na hatukumtuma kabla yako wewe Muhammad.
mtume yeyote
Hakuwahi kutumwa kabla ya Muhammad nabii yoyote,
ila
isipokuwa nabii huyo aliyetumwa na Mungu wa kweli Kabla ya Muhammad.
Tulimfunulia
Alipewa ufunuo nabii huyo aseme
ya kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki mimi, niabuduni.
ila basi Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, slogani hii ya kwamba mimi Mungu niko peke yangu sio yako Muhammad peke yako, bali kabla yako nilituma mitume na manabii, na sikumtuma mtume yeyote wala nabii yoyote kwa ajili ya kabla yako, ila nilimfunulia ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila mimi. Maana yake Mwenyezi Mungu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu aliyejifunua kwa Muhammadi anatupa ushahidi wa kuthibitisha mitume na manabii wote waliabudu Mungu mmoja, na huyo ndiyo Mwenyezi Mungu mstahiki. Tukimtambua huyo ndiyo tutapata kujua Yesu ni Mungu au si Mungu. Tumuulize Musa, wewe Musa, tuambie Mungu ni Yesu au Mungu ni nani? Kutoka 21:3.
Kitabu cha pili cha Musa kiitwacho Kutoka 22 21:2.
Ndiyo 21:2. Kutoka 21.
Inasema Mungu akanena
Nasemaje? Mungu
maneno haya yote
akanena maneno hayo yote, kisha akasema,
akasema, mimi ni Bwana Mungu wako
mimi ni Bwana Mungu wako
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa.
Usiwe na miungu mingine
Usiwe na miungu mingine ila Mungu.
ila mimi.
Kwa mujibu wa Biblia anataka atambuliwe yule aliyewatoa wana wa Israeli kutoka Misri katika nyumba ya utumwa kwenda Kanaani. Wakati Mungu anafanya haya, Yesu hajazaliwa. Anaonyesha Mungu wa kale ni Mungu gani. Andiko linasema kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Na Qur'ani imesema hatukumtuma mtume yeyote kabla yako, ila tulimfunulia kwamba hakuna abudiwaye kwa haki isipokuwa mimi. Tunataka tujue ni kweli mitume wote walifunuliwa Mungu ni mmoja? Nabii wa Zaburi anasemaje? 83 Zaburi 18. Naye anamjua Mungu yupi na kumtabua Mungu yupi? Huyu tunayemwamini Waislamu au anayeaminiwa na Wakristo? Endelea.
83 18 kitabu cha Zaburi nasema, wajua ya kuwa
18. Ndiyo. Wajue ya kuwa
wewe uliye peke yako,
wewe ndiye peke yako.
wajua ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova
Wewe uitwaye jina lako Yehova, wewe ndiye peke yako uliye juu juu.
ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote.
Zaburi na Daudi wanasema wajue wewe peke yako uitwaye jina lako Yehova ndiye uliye juu juu ya nchi yote. Mungu wa pekee anayetawala dunia sio Yesu, anaitwa Yehova. Ndiye aliye peke yake anayesimama na kukalia kiti cha enzi juu juu ya nchi yote. Huyu ndio Mungu anayemtambua Daudi. Namuuliza Isaya, we unasemaje? Mungu ni Yesu au Mungu ni Yehova? We unamjua Mungu gani? 44:24 Isaya.
44:24 Isaya nasema, Bwana mkombozi wako
Ndiyo. Isaya anasema Bwana ndiye mkombozi wako,
aliyekuumba tumboni
yeye ndiye aliyekuumba tumboni.
asema hivi, mimi ni Bwana
Tena anasema hivi, mimi ndiye Bwana.
nifanyaye vitu vyote,
Yeye ndiye aliyefanya vitu vyote,
nizitandazaye mbingu
yeye ndiye katandaza mbingu tena peke yake,
peke yangu, niienezaye nchi.
na yeye ndiye ametandika nchi.
Ni nani aliye pamoja nami?
Mungu anauliza, ni nani kikaragosi aliye pamoja na yeye anayeumba watu tumboni na akatandaza mbingu na nchi peke yake?
Huyo ndiye Mungu wa kweli. Isaya anamtambua, na ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyetandaza vyote na kuumba viumbe tumboni. Na kwa kuwa Yesu alikaa kwenye tumbo la mama yake, huyu ndio Mungu anayepaswa kumwabudia. Hivi huyu Mungu aliyemweka Yesu tumboni akawa amemfanya miezi 9 akazaliwa, Yesu mwenyewe Mungu huyu anamtambua au hamtambui? Marko 10:18
10:18 Marko, kwa wale wanaopenda kuandika.
inasemaje? Ndiyo.
10:18 Marko
Inasemaje?
inasema,
Ndiyo.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia.
kwa nini unaniita mwema?
Siku moja kuna mtu alikutana na Bwana Yesu. Yule mtu akamwambia, mwema, mwalimu mwema, mwalimu mwema. Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, Yesu akamwambia. Sikiliza, haya ni maneno kutoka mdomoni mwa Yesu. Yesu akamwambia, akasemaje? Kwa nini unaniita mwema?
Kwa nini hakuna aliye mwema
Yesu anasema kwa kinywa chake, hakuna aliye mwema ila ni mmoja tu.
mmoja
Yupi?
ndiye Mungu.
Huyo ndiye Mungu. Hakusema hakuna aliye mwema ila ndiye mimi. Kasema hakuna aliye mwema ila ndiye Mungu. Kumbe Yesu anajua yupo Mungu, sifa yake ni mwema, yeye huwaumba watu matumboni mwa mama zao. Huyo ndiyo Mungu wa kweli. Kwa nini Yesu alisema mimi si mwema, mimi si Mungu, yupo aliye mwema ambaye ndiyo Mungu? Kwani Yesu ni nani? 8:40 Yohana
8:40 Yohana, maandiko haya yanasema, lakini
inasemaje? La mtu, Yesu anasema mimi nani?
mimi mtu,
Hapana, rudia. Mungu hiyo, soma vizuri,
ngoja kwanza, kuna nzi kati.
chungulia na miwani. Imesemaje?
Mimi mtu
Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu. Kumbe Yesu alikuwa mtu. Endelea.
ambaye nimewaambia iliyo kweli
Sifa yake Yesu ilikuwa ni kufundisha dunia maneno ya kweli. Ameyapata wapi?
niliyoyasikia kwa Mungu.
Alafu hayo maneno Yesu kasikia kwa Mungu. Maana yake yeye ni mtu anayesikia taarifa na mafundisho kutoka kwa Mungu. Sasa ikiwa wewe Bwana Yesu sifa yako ni kusikia maneno ya kweli na unawafundisha watu kutoka kwa Mungu, kwani wewe cheo chako ni nani? 17 Yohana 1:2-3
Yohana 17:1-3.
inasemaje?
Maneno hayo
Maneno
aliyasema Yesu,
hayo mnataka kuyasikia hapo mbele aliyasema Yesu. Hakusema Simba Ulanga, hakusema Ndacha, hakusema askofu, hakusema shehe, hakusema kapadri, hakusema kardinali, kasema Yesu. Sasa Wakristo mkija hapa mseme Yesu muongo. Maneno hayo aliyasema Yesu. Yesu alisemaje?
akainua macho yake
Yesu wakati anataka kusema, kwanza aliinua macho yake.
kuelekea mbinguni
Akaangalia mbinguni, kuna kitu anakiangalia huko, anakijua hata mzee wa upako, kitu cha enzi anachokalia Mungu Mwenyezi. Endelea.
akisema, Baba, saa imekwisha kufika,
Yesu akasema, Baba, saa imekwisha kufika,
mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe,
mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe. Endelea.
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Yaani Yesu kapewa mamlaka hapa duniani juu ya mwili. Kwa nini kapewa mamlaka? Endelea.
ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele,
Yesu amepewa watu duniani awape uzima wa milele. Anatoa ripoti hii, anamwambia Mungu huku kanyanyua macho yake mbinguni, akionyesha thamani ya viumbe aliyopewa na jukumu alilonalo kwa watu hao. Endelea.
na uzima wa milele ndiyo huu,
Na mtu akitaka uzima wa milele ndio huu wa Kristo, usikilizeni.
wakujue wewe
Sifa ya kwanza wamjue yeye, sio wanijue mimi. Yesu anasema Wakujue wewe, sio wanijue mimi. Yesu anasema wakujue wewe.
Mungu wa pekee,
Mungu sifa yake huyo Mungu ni Mungu wa pekee. Maneno haya anayasema Yesu kwa kinywa chake, wakujue wewe Mungu wa pekee.
wa kweli,
Tena sifa ya Mungu huyu ndiye Mungu wa kweli, sio Mungu wa kubabaisha. Kwa hiyo Mkristo, Muislamu akitaka kujua Mungu wa kweli kwa kinywa cha Yesu na anataka uzima wa milele, Yesu anasema umtambue Mungu wa pekee, huyo ndiye Mungu wa kweli. Ukiwa na miungu mitatu motoni, ukiwa na miungu sita motoni, ukiwa na miungu 18 motoni, Mungu wa pekee na wa kweli ndiyo Mungu wa kweli. Sasa wewe utakuja kutuambia Ndacha, wewe unaamini Mungu huyu au unaye kwako? Yesu anasema uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee ndiye wa kweli. Ina maana akiwa si wa pekee, huyo sio wa kweli. Endelea.
na Yesu Kristo
Alafu anamaliza anasema yeye Yesu Kristo, yeye ametumwa na Mungu, cheo chake ni nabii.
uliyemtuma.
Kwa hiyo Waislamu kuletewa Mungu katika gazeti hata kwa bahati mbaya hatumtaki. Waislamu kuletewa Mungu katika boksi hatumtaki. Waislamu kuletewa Mungu kwenye maandiko yasiyoeleweka hatumtaki. Tunamtaka Mungu anayetamkika kwa maandiko ya Mungu mwenyewe. Mungu sio bubu, Mungu anajieleza. Na homework kwa Ndacha, natoa homework. Akija hapa akitoa aya, Yesu anasema mimi ni Mungu, mimi naacha Uislamu leo. Yesu mwenyewe atamke aseme mimi ni Mungu. Hana hiyo aya, hapati, hatopata mpaka atakufa. Yaani ninasema haya kwa sababu ninaijua theolojia. Yaani ninaijua theolojia kama anavyosema mzee wa upako juu ya uungu. Kama kuna wanatheolojia 10 duniani wana elimu kubwa na yeye yumo katika wale wanane, yeye akiwa wa pili, mimi nakuwa wa kwanza. Mungu ni mmoja tu. Yesu hawezi kuwa Mungu. Kwa nini? Hana nafasi, hana wakati, hafai kuwa Mungu kwa sababu anatoka katika sifa za kuwa Mungu. Anatoka katika sifa za kuwa Mungu. Mwenyezi Mungu anazo sifa. Zile sifa ndio zinakamilisha uungu wake. Sifa ya kwanza, Mungu hazaliwi. Ukisoma katika 1:26 Luka, mwezi wa 6, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mji wa Nazareti, jina lake Galilaya, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi. Akaingia ndani mwake akasema, salamu uliyepewa neema. Mariamu akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, tazama Mariamu, umepata neema kutoka kwa Mungu, utachukua mimba nawe utazaa mtoto wa kiume na jina lake utamwita Yesu. Yaani maandiko yako kichwani siyabahatishi. Kulia Qur'ani, kushoto maisha, katikati Biblia na vitu vingine, ili dunia iende. Mariamu anapewa taarifa za kumzaa Yesu. Mariamu anaonekana atapata mimba ya kumzaa Yesu. 44:24 Isaya, sifa ya Mungu ni kuumba watu tumboni. Kwa kuwa Mariamu aliweka tumboni kwake aliwekwa Yesu kwa miezi 6 au miezi 9, automatically anakuwa sio Mungu. Ndiyo maana ilipofika 2, 5, 6 Yesu akazaliwa. Ndipo anasema Yusufu naye akapanda pamoja na Mariamu mkewe ili aandikwe huko, lakini katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Akajifungua mwanawe kifungua mimba, akamvika mavazi ya kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe. Kumbe Yesu ilipotimia miezi 9, mama yake mimba alizaa, kisha akavikwa mavazi ya kitoto. Mungu hawezi kuvaa nepi.
Yaani Mungu aliyeumba mbingu na nchi hawezi kuvishwa nepi na watu. Ukiona Mungu kavaa nepi, hicho ni kikaragosi. Yesu kavaa nepi kwa mujibu wa Luka 2:5-6. Hata ilipokuwa alipokaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akajifungua mwanawe kifungua mimba, akamvika mavazi ya kitoto. Niambie ninyi, mavazi ya watoto ni mavazi gani? Basi hata akivaa sweta Mungu asikii baridi. Huyu Yesu anakuwa mtu tu, hawi Mungu hata kwa bahati mbaya. Kwa hoja hii na sifa hizi, Yesu ndiyo maana anasema wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa maana yupo Mungu havai nepi, yuko Mungu havai sweta, na yeye nabii alizaliwa akavaa nepi na ana wazazi. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 1:1, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Kumbe Yesu alitokana na ukoo wa Daudi na Ibrahimu. Mungu hana ukoo. Ukiona unaletewa Mungu ana ukoo, huyo ni feki, hilo pando la binadamu. Ndiyo maana Yesu asema wacheni hao viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia wote shimoni wawili. 7:13-15 Mathayo. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni hilo litaongolewa. Wacheni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake wote watatumbukia shimoni, wote wawili. Yesu ana ukoo, Mungu hana ukoo. Biblia inathibitisha kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Mungu ana ukoo? Haiwezekani, Mungu hana ukoo. Mungu akiwa na ukoo, pepo atawapendelea watu wake tu. Pepo ataamua kuweka nao wataka ndugu zake tu. Mungu hawezi kuwa na ukoo. Sifa hii inamfanya Yesu kuwa sio Mungu. Lakini Yesu alipojua hilo kwamba yeye sio Mungu, Mungu yupo na yeye ndiye anayemfunulia ufunuo na yeye ndiye anayefundisha Yesu ili watu waokolewe. Yesu alikuwa na haya ya kuwaambia binadamu. 5:30 Yohana. Ndacha isikilize hiyo maneno ya Yesu, sio ya babangu wala ya babako, maneno ya Mungu hayo.
5:30 Yohana inasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Yesu alisema nini? Yesu anasema mimi kamwe katu abadan siwezi kufanya neno mwenyewe. Kwa nini?
kama nisikiavyo
Yesu anasema kama ninavyosikia,
ndivyo nihukumuvyo,
hivyo ndivyo ninavyofanya. Endelea.
na hukumu yangu ni ya haki,
Na Yesu anasema hukumu yake ni ya haki. Kwa nini?
kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mwenyewe,
Yesu anasema hana kiburi cha kafanya kazi duniani akatafuta mapenzi yake mwenyewe, isipokuwa
mapenzi yake yeye aliyenipeleka.
kuna Mungu aliyemuumba Yesu kisha akamtuma kama kiumbe wake ili aje duniani. Yesu anasema kila mnaliona nalifanya duniani sifanyi kwa mapenzi yangu, bali natafuta radhi na mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Huyo ni nani? Huyo ndiye Mungu. Mungu anamtaja katika Qur'ani 100 sura 112 aya 4. Mungu anamwambia Muhammad, sema hakika ya Mwenyezi Mungu mmoja. 21:125 Mungu anamwambia Muhammad, hatukumtuma mtume. Yesu aliabudu. Yesu aliabudu. Angekuwa Mungu asingeabudu. Soma hiyo. Soma hiyo mwanangu.
Aha.
Yesu alimwabudu nani? Anauliza. Soma hiyo. Luka 6:12 Luka.
6:12 Luka. Yesu aliabudu.
Yesu aliabudu, sio Mungu, mtu. Mungu haabudu. Sasa kama wewe unafuata Mungu anaabudu na wewe unaabudu, ipo siku anayeabudiwa atakukunja wewe na unayemwabudu wote mtiwe motoni. Yaani kama subiri, kama unamfuata Mungu anayeabudu na wewe unamwabudu Mungu anayemwabudu Mungu, basi Mungu ipo siku atamkamata unayemwabudu na wewe uliyeabudu wote mwende motoni, kwa sababu mmedhalilisha mamlaka ya Mungu. 6:12 Luka.
Ikawa siku zile Yesu aliondoka akaenda mlimani
Ikawa siku zile Yesu aliondoka akaenda mlimani Ili aombe.
ili kuomba. Akakesha usiku kucha.
Bwana Yesu alikesha usiku kucha yuko mlimani ili aombe. Mungu huwa haombi. Mungu anamuomba nani? Na yeye ndio mwenye mamlaka. Yesu anaonekana yuko mlimani anaomba, eti Mungu akakae mlimani anaomba, anamuomba nani? Ndacha hata hili linahitaji university, mdahalo wa kielimu. Unaenda kumtetea Mungu anayeenda kuomba, tena kakaa juu ya mlima. Kama umekwenda shule, Mungu huwa haombi. Endelea.
Akakesha usiku kucha.
Yesu alikesha usiku kucha. Kumbe mtu anayekesha, ukisikia alikesha, maana yake huyu mtu ana sifa ya kulala, ndio ana tabia ya kukesha. Maana yake kukesha for emergency ni tukio linatokana kwa dharura. Huyu ana sifa ya kulala, aliukata usingizi akakesha akiwa anamuomba Mungu. Endelea.
Akimwomba Mungu.
Akawa anamuomba Mungu. Kumbe Bwana Yesu anaabudu na kumuomba Mungu. Mungu hawezi kukesha, Mungu hawezi kuabudu, Mungu hawezi kumuomba Mungu kwa kuwa yeye ndiye Mungu. Waislamu, ni bora kula dagaa, ni bora kunywa uji, ni bora kulala banda bovu, ni bora kulala barabarani. Usidanganywe na mtumba wala maneno matamu. Baki na shahada la ilaha illa Allah ni jambo kubwa sana kuliko utajiri wa mabilions. Baki Muislamu, Mungu anakupenda na huko ndio unamwabudu Mungu wa kweli. Ukitoka ukauacha Uislamu ukajitia ufundi kuwa Mkristo, utamwabudu Mungu anayeabudiwa, Mungu anayeabudu Mungu. Zimebaki dakika 4, namwachia Ndacha. Nitarudi hapa dakika 15 nimnyooshe zaidi. Huko ndo mtamjua Yesu ana udhalili wote wa kibinadamu, hana uungu hata sekunde. Asalamu alaykum.